Barabara kabisa, mtazamaji, karibu tena, tuendelee na taarifa tuweze kukuelezea kinachoendelea hivi sasa baada ya kutoka katika kaunti ya Narok, uwanja wa michezo pale mjini Narok ambao kuna mkutano wa Jubilee unaendelea hivi sasa. Wacha twende moja kwa moja hadi katika sehemu ya Suswa pia iliyoko katika kaunti hiyo, tuangazie mkutano wa chama cha mashinani namna unavyoendelea hivi sasa.
Maendeleo, barabara, pesa, nyinyi je? Mama County, ndani ndani ndani, mashinani wapi? Ndani ndani ndani. Mi nataka tu kusema kwa machache. Kuna wakati nimefanya namna hii, nimeshikwa na mkono na mzee mkono, nikapelekwa Jubilee. Wacheni niwaambie, nimeenda Jubilee, nimejaribu kufungua marumu, nikaona hata jikoni sipewi sufuria ya kupikia. Iko shida. Kuna mwanamke alienda huko kwanza apatiani nafasi, na hiyo nafasi nataka kuambiwa inashikwa na mwenyewe ako huko, ametuletea city race. Ametuletea nini? Ametuletea nini? Mimi nimetoka Jubilee moja kwa moja. Niko chama cha mashinani kuhakikisha maendeleo imekuja mashinani. Kuendelea, nimeongea na huyu mwanamume. My father was very fearless. Isaac Ruto, the governor of Bomet, is a fearless man. Patrick Ntutu, the next governor of Narok County, is a fearless man. Ore nanu Lydia Naneu Masikonde Entito Lendi Mama, I am a fearless woman. Najo mashinani.
Asante, asante, asante. Ayieu taa doi nikintodol Isaac ajo ore enakop etaa duo mashinani, anaa eme nejia? Ore taa paikaribisha nijojo pee kinkaribisha toonoshi sieren ang, sawa sawa? Nataka niseme hivi, watu wa Suswa, si mumejua dawa ya Tunai ni nani? Si mumejua ni nani? Ni nani? Ni nani? Haya, tukaribisha ndugu yangu Isaac Ruto. Hey!
Haya, asante sana. Enda supa boge, enda supa tena, takwenya akina mama, asante sana. Haya, maendeleo, pesa, kazi, maji, barabara, ng'ombe, sisi akina mama, vijana, MCA, MP, Senator, Women Rep, Governor. Asante sana. Sisi tuko hapa leo kuwahakikishia na kuhakikisha wale wengine ya kwamba tumeanza safari na tutafika. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kenya yetu imekuwa na shida miaka 50 na zaidi. Wamasai saa hii bado wanasumbuliwa na mambo ya maji, ili hali maji iko hapa tu, lakini hailetwi. Mahospitali hakuna. Akina mama wanabebwa na punda for over 10 kilometers, eti wanapelekwa hospitali. Unapeleka mama namna gani kwa punda, unapeleka hospitali? Kwa nini mahospitali zijengwe Narok? Na Narok ndio imeleta pesa nyingi sana kwa tourism Kenya hii. Kenya mzima inategemea Narok Mara kwa mambo ya revenue ya Kenya. Kwa nini watu wa Narok bado wanaumia na umaskini tele? Eh? Na huko Nairobi wanaendelea kusema kila kitu ni sawa. Ni sawa kweli? Ni sawa kweli? Sisi tunataka usimamizi safi, tunataka kuchagua kiongozi ambaye atasema ukweli na kutendea watu wote ukweli. Huyo kiongozi ni nani hapa Narok? Ole! Ole! Si ndio?
Marekani, si ndio? Mnasema Ola Amerika. Sasa sisi nasema namna hii, na sisi kama Wakenya hatutaki kushurutishwa kwa mambo ya ukabila. Mimi sitaki kuambia ati nyamaza sababu hii sababu ile, wachana na hiyo upuzi. Ama namna gani? Sisi kama Wakenya, nani anaongoza Kenya hii? Hata kama ni Mturukana, bora kichwa yake ni mzuri, si ndio? Sawa, awe Mkamba.
Na mtazamaji, kumradhi kidogo kwa usumbufu huo, ni kutokamana na mtandao ambao tunaotumia unapanda ukishuka, unapopanda unakuta picha inakuwa safi kabisa iliyo bora na hata sauti inasikika vyema, lakini inaposhuka kidogo tu basi matatizo ni kama hayo, lakini tunajaribu tukuletee pande zote husika kuhusiana na mkutano hii ambayo inaendelea katika kaunti ya Narok. Katika sehemu ya Suswa pale ni mkutano wa chama cha mashinani ambako Patrick Ole Ntutu ameanza kuomba kura kwa wenyeji wa kaunti ya Narok kuwania nafasi ya ugavana, huku katika sehemu ya Narok mjini pale kwenye uwanja ule wa michezo wa Narok ambao ulifunguliwa hivi majuzi, mkutano wa Jubilee vile vile unaendelea, ambapo Samuel Ole Tunai, huyu ni gavana ambaye wa sasa katika kaunti ya Narok, pia anaendelea kuomba kura kwa wenyeji kutokamana na ajenda yake ya maendeleo ambayo ameweza kuwafikia masala mbalimbali katika maeneo hayo. Mtazamaji, zimekuwa ni taarifa za Mbiu ya KTN. Asante sana kwa kutazama. Kwa niaba ya wenzangu ambao tumesaidiana kushirikiana kuleta taarifa hizi, walioko viwanjani na hata hapa katika studio zetu, nasema asante kwa kutazama. Endelea kuwa nasi. Naitwa Ali Manzu.